Amina. Kamanda, twende zetu bwana, usichoke. Jamani, ndio mmenikimbia. Haleluya, haleluya, haleluya. Watumishi wa Bwana, barikiwa sana.
Piga picha hujui?
Ehe. Ndugu yangu, vipi?
Naam.
Safi.
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anajalia. Amin.
Bwana, huyu tena ni mwingine kati ya wale waliowakaribisha kwenye mkutano. Hebu yeye mwenyewe pia azungumze kwa sababu leo tumemaliza mkutano, tumefika hitimisho. Kitu gani ambacho umekiona toka tumeanza mkutano na mpaka leo hii ndo tumefika hitimisho? Na unamwambia nini yule anayekutazama wakati huu? Amekosa vitu gani?
Bwana, kwanza namshukuru Mungu sana kwa huu mkutano. Mkutano umekuwa ni wa baraka sana, mkutano umekuwa wa miujiza sana. Tumemwona Mungu akitembea, Mungu akiwafungua watu pia katika mkutano huu.
Yes.
Hakika kweli Mungu amekwenda kutenda jambo kubwa sana katika maisha ya watu.
Watu wanakutazama pale, watazame. Leo kulikuwa na maombezi pia.
Ndio.
Umeona vitu gani ambavyo Mungu amewashangaza watu leo hapa?
Jambo la kwanza kwamba wakati mahali popote pale ambako Mungu yupo, tunamuona kwamba Mungu ni Mungu wa kutenda maajabu. Mungu ni Mungu ambaye anafanya mambo ambayo wanadamu hakutazamia. Katika mkutano huu tumeona kwamba Mungu akiwafungua watu ambao walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana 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 na kuwafungua watu, na sasa amekuwa huru ndani ya Yesu Kristo.
Mtumishi wa mkutano huu anaitwa Mchungaji Malandu.
Ndio.
Ameahidi kwamba wakati mwingine atarudi tena kwa mwaka mwingine, mwakani nadhani atarudi tena.
Ndio.
Kwa hiyo usikose katika huo mwaka. Mambo ya ajabu sana yatakwenda kufanyika hapa. Ndugu yangu, shukrani.
Naam. Amina.
Subiri niendelee na vijana hapo.
Barikiwa sana.
Asante sana. Kuna vijana wako hapo bwana.